Mimi sipendo, hata Mungu mwenyewe apendo. Ni wachungaji. Kwani muishi na bifo? Kwenye Bongo Flava?
Sasa wewe unanifungisha kama mdomo bila chochote. Siri itakuwaje siri? Mimi bebe kasiri kako ndu kwenye kamoyo kangu nazunguka nako, najiongezea uzito bure. Sipate hata kamia.
Haiwezekani.
Pia bado haikutosha, amenifukuza nyumba ya kanisa bila sababu yoyote.
Inasababisha watu wawe matapeli. Oh, bahasha inasababisha watumishi kugombana. Sababu ya bahasha inasababisha watu kusema uongo.
Masambamba, mimi kweli kunifanyia haya? Mimi kweli mimi. Mungu, kwa nini kunionyesha hili?
Judy, nimetoka kwenye huduma nikaona nipite kukusalimia.
Sawa mama, karibu.
Asante, na nitakuwa sio mkaaji sana, lakini pia nimepita kukuambia kwamba nina shida kidogo na wewe. Ukipata muda natamani tuzungumze.
Sawa mama, basi nitakuja nyumbani au tunaweza tukaongea tu.
Hapana, wala sio muhimu sana kwa sasa hivi, wala hata usiwe na wasiwasi. Tutaongea tu, hata kama ni kanisani, kama utakuja nyumbani pia sio mbaya.
Sawa mama, niko na rafiki yangu hapa, ni mke wa rafiki wa mume wangu, anaitwa Andrew.
Oh, kumbe ni mke wa Andrew. Hongera mama.
Ndio mama. Asante mama. Nashukuru.
Hey, kumbe unamfahamu mama?
Namfahamu. Walikuja na mume wako.
Mume wangu?
Masesa. Na ndio maana nikaomba tuzungumze na wewe.
Sawa mama.
Na wewe mama Andrew, ulipata ujumbe wangu mama?
Ndio. Aliniambia na ilitakiwa tuje wote, lakini kwa bahati mbaya akawa amepata dharura kazini.
Aha. Karibuni sana wanangu.
Asante.
Asante mama.
Nitawasubiri kwa hamu sana.
Asante.
Nashukuru.
Karibuni.
Asante.
Sawa, mimi sio mkaaji. Ngoja niwaache.
Aya mama, je nikutoa. Rafiki yangu. Ni ujumbe gani ambao hujaniambia?
Mwenzangu, si ndo nafika naye mama kaa nafika hapo. Nikaanzaje tena? Basi kuna jipya. Yeye ndo anataka nianze kusali mwenzangu.
Jambo jema. Kama ameamua kusali mume wako, jambo zuri sana.
Sio kama yeye tu, anataka na mimi nianze kusali.
Kwani shida iko wapi mkianza kusali wote?
Mungu atende.
Hapana, sio Mungu atende, na atende kweli. Karibuni jamani, karibuni sana.
Amina. Amina, tutakuja.
Na mchungaji wetu yuko vizuri sana kama ulivyomuona hapa. Yaani yuko vizuri sana. Yaani hana shida. Karibu sana.
Tutakaribia. Tutaenda tumsikilize, tutakuja.
Haya. Haya.
Haya.
Haya.
Ehe, vipi lakini rafiki yangu? Shemeji yangu yuko vizuri?
Yuko vizuri. Basi ngoja Andrew naye aanze kusali, yamkini naye akabadilika akawa vizuri zaidi.
Yeah.
Lile ninalolipenda
Masambamba, sikia, mimi sijaja kwa mambo yale ya siku ile, au utajijua wewe na Mungu wako, lakini naona mpaka sasa hivi unanipiga chenga tu, afu mimi bado naumwa. Kilichonileta hapa sio hicho. Hapa nimekuja, naomba unisaidie namba ya mchungaji Keni.
Namba ya mchungaji Keni? Naona kweli wewe saizi umenichoka. Yaani kiasi kwamba unihitaji kabisa katika maisha yako. Sikia nikwambia hiki. Katika kitu ambacho sitaki kusikia katika hii dunia ni hilo jina la mchungaji Keni. Na ninakuona kama unataka kujiunga na mchungaji Keni. Unajua fika kwamba mchungaji Keni mimi ni adui yangu namba moja. Unalijua hilo. Sasa unanishangaza unaposema unataka namba ya mchungaji Keni. Haya, wewe unataka kufanya nini na mchungaji Keni?
Yaani mimi lengo la kuomba namba ya mchungaji Keni, nataka nikaongee ukweli, nikatubu dhambi zangu zote nilizomfanyia mchungaji Keni.
Acha ujinga Aika. Ukatubu kweli nini? Unataka kwanza kunidhalilisha. Ukatubu kweli nini? Wewe kitu ambacho kinakuchanganya ni nini katika maisha yako mpaka utakwenda kwa mchungaji Keni? Mimi nikueleza. Yule mchungaji Keni ni mchawi. Mbona mtaki kuelewa?
Bwana sikia, kama ni mchawi sio mchawi, mimi sitaki kusikia chochote. Kama ni mchawi basi naomba kaniroge, aniue, animalize kabisa. Sawa? Masambamba. Masambamba. Nipe namba yake. Nitakwenda kaniroge.
Sikupi sasa.
Nipe namba yake, nipe namba yake, nipe namba yake.
Sikupi.
Kwani yako mimi niendelee kuumwa, si ndio? Sawa, hamna shida. Namba yake unipe, usinipe, nitaitafuta kivyovyote vile.
ninatamani kuacha. No, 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 no. Ninatamani kutoka. Oh. Lakini ninashindwa kutokana na maagano niliyoweka. Ninatamani kuacha. No, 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 no. Ninatamani kutoka. Oh.
Pastor Lilian, hebu naomba acha kulia kwanza. Nataka kufahamu Pastor Lilian, umepatwa na nini? Tafadhali Lilian, hebu nisikilize. Hebu jikaze, jikaze mtumishi wa Mungu. Pastor Lilian amekufukuza. Hajakuelewa chochote ulichomwambia kuhusu ugumu wa kazi, hajakuelewa.
Au niende tu. Tutoke siku.
Pastor Lilian, mimi siwezi kukubali kukuacha unaondoka na hali hii. Lilian. Okay, Hebu jikaze, jikaze kwanza, jikaze Pastor Lilian, alafu niambie. Hebu niambie shida ni nini Lilian? Mchungaji Lilian, nadhani unafahamu kabisa kwamba mimi ni ndugu yako, kihuduma mimi ni kaka yako, na tupo wachungaji wengi, lakini wewe umekuwa dada yangu sana kihuduma.
I know that.
Sina ninachokuficha, huna ninachonificha. Hebu niambie shida ni nini Pastor Lilian? Niambie, usinifiche. Hebu ongea Lilian. Umeshaniambia mengi magumu, hukuwahi kuyakuta sehemu yoyote.
Pastor Ken, Pastor Ken, naumia. Naumia, Pastor, naumia. Naumia, Pastor, naumia.
Lilian, niambie nini kinakuumiza?
Sasa nimebaka.
Jesus.
Najisikia kama sina amani kabisa. Sikia nimempoteza Mungu. Sasa msaidie.
Kwa sababu kama kuna kitu ambacho kimeumiza moyo wangu tena ni habari unayonipa sasa hivi. Pastor Lilian, pole sana. Msaidizi ana najua Mungu ni wa rehema sana Pastor Lilian. Mungu ni wa rehema sana. Najaribu kuimagine kama ningekuwa Mungu hata kwa masaa mawili tu Lilian. Mungu anatuvumilia. Kwani watu wanachafua kabisa, wanachafua kanisa, wanachafua huduma, wanachafua madhabahu. Kwani wanachafua jina la Mungu aliye hai? Hivi ameanzaanzaje kufanya kitu kama hicho? Pastor Lilian, nachukia sana. Nachukia sana Lilian, wachungaji wanaotenda dhambi. Tena za makusudi kabisa. Si wangefanya kazi zingine, kwani waingie kwenye uchungaji na Unajua Lilian, napata shida, napata hasira kabisa. Kwa nini Mungu asishuke hata sasa hivi? Aje aumbue watu ambao wanafanya maovu kanisani, maovu, wanajificha madhabahuni, wanajificha. Yaani msaidizi anataka nini kwetu?
Utu wangu umeharibiwa.
Pastor Lilian, hebu songa mbele. Usijifunze kitu kwa wachungaji walioingia kwenye kazi ya Mungu na wanafanya mambo ya uovu. Usijifunze. Afu wangeacha hizi kazi. Wana kazi nyingi, wangekuwa hata madalali huko. Wanaingia kwenye kazi ya Mungu bado wanaipenda dunia. Mbavu hao, unajua wananikwaza mimi, wananiuzi sana wachungaji wa hivi. Hebu tujifunze kitu kwenye Biblia ya Pastor Lilian. Tumesoma hapa. Pastor Lilian. Lilian.
Ninatamani kuacha. No, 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 no. Ninatamani kutoka. Oh. Lakini ninashindwa kutokana na maagano niliyoweka. Ninatamani kuacha. No, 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 no. Ninatamani kutoka. Oh. Lakini ninashindwa
Babe, mama, naomba basi hiyo hela.
kutokana na maagano niliyoweka.
Mbona mpaka saizi unaniweka tu hapa nachelewa.
Sawa, subiri nimalizie tu hapa mara moja, namaliza tu na mazingira.
Ninatamani kuacha,
Bwana, mimi nachelewa bwana, mimi nataka hiyo hela.
ninatamani kutoka, lakini ninashindwa
Subiri basi.
kutokana na maagano niliyoweka. Ninatamani kuacha, no, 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 no. Ninatamani kutoka,
Boss.
Niambie fundi.
Safi safi.
Mm.
Bana, samahani kidogo.
Mm.
Nilikuwa naomba nisaidie kiasi kidogo. Nimtoe wife pale.
Okay. Bei gani?
5,000.
Fundi 5,000.
Naam.
5,000, 5,000. 5,000 inatosha. Sasa tanunua nini 5,000 rafiki yangu?
Kutokana na hali zetu zilivyo, inatosha sana.
Basi mgee yote.
Shukrani. Asante.
Ninatamani kutoka, lakini ninashindwa kutokana na maagano niliyoweka. Ninatamani kuacha, no, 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 no. Ninatamani kutoka, lakini ninashindwa kutokana na maagano niliyoweka. Ninatamani kuacha, no, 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 no. Ninatamani kutoka, lakini ninashindwa.
Hivi umesema unaitwa Beka? Sasa nitaomba basi unifanyie haraka kidogo kwa sababu kuna mahali naenda. Changamka changamka kidogo rafiki yangu.
Sawa sawa sawa.
Alafu vipi yule mwanamke aliyekuja pale unamfahamu?
Ah, yule namjua, ni shemeji yetu.
Eh. Ah.
Eh.
Kwa ina maana fundi yule ni mke wake kabisa?
Hapana, hajaoa, yule ni demu wake.
Oh. Demu wake.
Ndio.
Vipi lakini unaweza ukafanya mpango nikapata namba ya yule mwanamke?
Inawezekana.
Eti
Inawezekana kabisa.
hapo sasa bwana Beka tunaenda pamoja. Si una namba yangu lakini?
Eh, namba yako mimi ninayo.
Basi ukishaipata namba basi unatumia kwenye message.
Haina shida.
Eh.
Mimi nitakufanyia hivyo.
Haya mzee Beka.
Kutoka, lakini ninashindwa kutokana na maagano niliyoweka. Ninatamani kuacha, no, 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 no. Ninatamani kutoka,
Jamani, jamani, naombi kwa ajili yake, naombi kwa ajili yake. Mchungaji Keno ana shido, mchungaji Keno ana pauko, mchungaji Keno amefikia tu mbayo. Chonde chonde mpepa koko na kuombi kabisa Mwasambambo, mchungaji weni mkubwa kikazo, mmemkaribisha yule pale kazino eh? Maskini ya kipato matako yanalimbwato, mrudishe kazino mchungaji Keno. Mchungaji Keno pale hana mbele wala nyuma. Nimejaribu kukaa naye kumwelekezo, nende kamwombe msamaha, nende kamwombe msamaha Mwasambambo akutako. Naomba mfikirie.
Labda blaza Bambo, samahani sana.
Ndio, ndio.
Usije ukaona mimi labda nakukosea heshima kwa sababu wewe of course kweli ni kaka yetu na tufahamu tangia tunakuwa. Mimi na mchungaji Ken natufahamu vizuri.
Sana sana. Ndio, ndio.
Lakini usije ukaona kama ushauri wako ulioleta kwamba labda kuja kwa niaba ya mchungaji Ken kwamba nimsamehe, labda ukaona kama nakataa. Hapana, blaza, mimi nina sababu zangu.
Mwenzi kapigiko, mwenzi kachoki, yule kachoki kweli kweli, amekuwa kama kuvuja kwa pakacho eh? Yaani anavaa suruali, suruali yenyewe ukiiona imevaa utafikiri neti, ukimuona mwili unaonekana ndani kwa ndani utafikiri X-ray.
Kuna kitu kimoja blaza hujakijua. Blaza Bambo, kuna kitu hujakijua. Yule kweli Ni mdogo wako kama unavyosema, unamfahamu siku nyingi.
Ndio.
Lakini blaza, mchungaji Ken ni matatizo.
Ndio.
Ukiachilia mbali na ule utovu wa nidhamu kazini wa kutokuleta bahasha, blaza yule ni mchawi. Ananiroga mimi.
Unaongea una uhakika?
Sasa blaza, kwa nini sio na uhakika?
Umethibitisho vipo mchungaji Ken ni mchawi?
Blaza, mimi ninachokwambia, yule mchungaji Ken yani anaweza kanijia kwenye ndoto hivi. Anakuja. Haya, siku zingine yule mauza, siku zingine unakuta nimekaa sebuleni. Nataka tu kutoka kazini hivi. Unaona mchungaji Ken huyu. Sasa ni nini hiyo?
Mama yangu, mama yangu. Hapo kakosea sana wewe nani Keni.
Yule hakuna uchungaji pale blaza, yule ni mchawi.
Mimi kuna siku alinipa 20,000 akuja alifuata kwenye ndoto usiku. Kumbe nilikuwa naota, kumbe kweli. Ah, yule bwegi yule achana naye.
Ndio tabia zake. Ndio hivyo.
Yule bwegi mwache, Mungu amkanye. Atafundishwa na malaika wa Bwana. Kwanza Biblia, maandiko matakatifu yameandika pale pale. Usimwache mchao aisho. Mchawi akiisha atakuja kuwamaliza baadao. Mchawi dawa yake ateketee pale pale. Mchawi si mtu, mchawi zindiku.
Oh, ndio hivyo blaza.
Pole sana, pole sana kwa kweli.
Ah.
Yaani kwa kweli mchungaji Keno kazidishi umalaya. Hiyo kitu cha kwanza.
Kumbe unalijua hilo nawe.
Nalijua sana malaya yule hawezi kuachwa. Anadanga, utafikiri Batazari yule wa nani wa Tunisia sijui yule. Anadanga sana. Kwanza mimi naenda kumchapisha kwenye gazeti ukurasa wa mbele. Naenda kumtoa mchungaji Keno kadanga na ngongoti. Atajaribi kazo kwanza, kijana kimwana tisamu black boot, ngozi yake nzuri, anamenemeta kama meza kamali, lakini malaya kama Batazari.
Umeona blaza? Yule hafai.
Afao fao.
Oh.
Sisi tunacheka, Mungu mwenyewe apende kuona sisi tunacheka.
Lakini sasa ndio kweli huo.
Kweli atajuti.
Kwa hiyo blaza, habari sijui za Ken hizo, achana nazo. Kwa hiyo blaza, nakuelewa vitu vyako, nikuachie kidogo, si unajua vitu vyako.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Nikuachie kidogo chache hapa eti.
Ah, Keni mwanga sana mwenyewe.
Blaza yule achana naye.
Keni atajuta mwenyewe na maisha yake.
Yule blaza achana naye, hafai.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Kwa Keni kwa kweli Mungu atamlaani sana.
Shika hii blaza.
Bwana wewe, nashukuru sana kwa kweli. Mchungaji Keni akija nyumbani kwangu mimi namuiti mwizi.
Umeona blaza?
Yaani akome na akomae.
Eh?
Simtaki mchungaji Keni, mimi mchungaji Keni simaindo, upako mwangukie na akosi chochote. Asiwe hata na buku. Mchungaji Keno simtako na kuniona hivi. Mimi ameshanifurukuta katika moyo wa mtima, simtako. Kama anakuwa mwezi mwezi atajuti pumbavu. Mwanga, mchungaji Keni mwanga.
Mwanga blaza. Mwanga.
Ndio maana anang'ang'ania cheo chako wewe, bahasha aleti. Maisha connection sehemu yote.
Sasa kwa mchungaji, kwa hiyo wewe unaenda.
Mimi naenda, mimi sema mimi mchungaji, mimi nafasi yake nachukua. Nachukua nafasi ya mchungaji Keni.